Wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zetu Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hamwezi kujibu.
Nawe pia.
Sasa kwanza, kitu ya kwanza wameanzia ngamia, na mimi na mahali mwiba unaingilia hapo ndio natolea. 1:18 Wakorintho wa kwanza.
Hiyo alisoma kabisa, inasema
Yaani mchungaji mtarajiwa Kasim.
kwa sababu neno la msalaba, neno la msalaba,
Hey! Ati neno la nani? Kumbe kuna msalaba ambao ni kuna msalaba ambao ni sasa huo msalaba ambao ni neno, sisi tunawekaga wapi?
neno, neno
Kwa shingo, kwa kanisa, kwa kaburi, ama tunaweka wapi? Wakolosai 3:16 inasemaje?
inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Lifanyaje? Kumbe neno la Kristo ni msalaba. Unakaa wapi?
ndani yetu, si kwa shingo.
Si wapi? Sasa hawa wanagoja ya shingo shidwe.
Hajaelewa hiyo.
Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu Ngugi, rudi shule, kitu ya kwanza. Ya pili, haujakuja kuwafundisha watu, wewe umekuja tu kulalamika na kuwachanganya watu wasielewe Yesu alikufa. Hiyo tu ndio imekuleta hapa. Kama ungekuwa mwalimu mzuri, ungetumia vitabu ziko kwenye meza, utoe andiko moja linasema Yesu hakufa, ama useme Yesu hakusulubiwa, watu wangekuelewa. Sasa kazi yako ni kusema yeye alijificha, yeye aliomba, yeye maombi yake haikusikika tu bure. Kwani nyinyi Waislamu hamsomaji? Hiyo wachana naye. Hiyo ni vitu ambavyo wanapata kina wakiwa wanajua. Si bwana, mtume alikula,
Nimesoma aya huyo.
mtume alipewa chakula na ile chakula yenye alikula ilikuwa na sumu.
Aya.
Sasa hiyo hamjui, sasa mnataka niwafundishe tena kitu kama hiyo. Sasa kwa nini hakusikika maombi yake?
Sawa. Ana
Haya, kwanza tunauliza Yesu. Kwanza Yesu, uliobaje maombi yako? 29:39 Mathayo. Lazima uelewe maombi ya mtu aliobaje. Mwenye kujibu ambaye ni Mungu alijibu aje? Usije kutafuta ushabiki. Soma andiko bwana.
Mathayo 26:39 naye inasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si katika kama nitakavyo mimi,
39. Hey. Inasemaje? Maliza. Hey. Akisemaje? Hey. Ehe. Maliza. Hey. Yesu anasema si kama nitakavyo mimi.
bali kama utakavyo wewe.
Naona hiyo maombi, si kama nitakavyo bali utakavyo wewe, uniondolee ama ninywee. Sasa tunauliza Yesu, Mungu alitakaje akuondolee ama ukunywe? Naomba unipe 11, 18, 11 Yohana Injili inasemaje?
Inasema basi Yesu akamwambia Petro,
Basi Yesu akamwambia Petro,
rudisha upanga alani mwake.
rudisha upanga alani mwake.
Je, kikombe alichonipa Baba
Je, kikombe alichonipa Baba?
mimi nisikinywe?
Sasa Ngugi, kusoma hiyo andiko, nini likuzuia? Kama wewe mwalimu, nini likuzuia usisomee watu waambie kikombe Yesu alipewa na akanywea, alafu waambie watu kama hiyo kikombe ilikuwa ya uchi? Lakini wewe kwa maana unataka ushindi, kikombe chukua peleka msikitini, mimi sitaki. Sasa kile ambaye nataka kufundisha watu, nataka kuwafundisha watu vitabu vinasemaje. Kwanza nipe Qur'ani ukurasa wa 187. Wasomi wa dini wanajua Yesu alisulubiwa, lakini hawa akina Ngugi hawajui. Maana kitu ya kwanza madarasa hawakuenda, labda warudishwe. Hebu soma hiyo
Inasema hivi ukurasa wa
87. Kwanza akasema kama Yesu alisulubiwa msalabani, watu wanafaa wawe wana msalaba. Kwa nini wewe hujaweka msalaba na Qur'ani inasema alisulubiwa? Hebu soma.
187.
Hey. Saidia yule mtu Qur'ani.
Sio hii mwalimu. Aya.
Hapo nataka niwaambie hakuna Qur'ani ambaye haifai kusomwa. Awe hata wewe atafuta Biblia yoyote unataka kutumia kwa mada ya leo. Nani akataa? Si jana mlikuja na Iprimato mliona kama tulikataa.
Soma bwana harakisha.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Inasemaje? Miili ya watu Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, akiwa Kumbe Yesu alikuwa mmoja wa watu waliofanyaje?
Yesu mmoja wao. Waliosulubiwa,
Kumbe Yesu alikuwa mmoja wa waliofanyaje?
waliosulubiwa.
Hiyo ni kitabu gani nasoma?
Qur'ani hii.
Mbona hamkusoma? Sijui Ahmadiyya. Sijui Ahmadiyya.
Kwani Ahmadiyya uliandika?
Sasa ninauliza hata ile ambaye si Ahmadiyya, nauliza Suni ya Suni, Qur'ani ya Suni. Kwanza Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango gani na Yesu? Nipe hiyo baruani.
Naam.
3:54 na mpaka 55. Kwanza nikufundishe kitabu cha Qur'ani, maana Qur'ani ndio mwelewi. Mnarukaruka kwa Biblia, ushinde Qur'ani, Biblia uelewe.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema
Inasemaje? We 3:54.
54 Inasema na makafiri walipanga mipango,
Ndio. Inasemaje? Makafiri walipanga mipango,
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
Hapa kuna mipango miwili, ya makafiri na ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunauliza mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa upi? 55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa hii si ya kafiri, hii ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Wewe Jesus, mimi nitakufisha Huo ndio mpango wa Mungu, amfishe Yesu ndiye amnyanyue. Watu wangapi ambao hapo wanasema Yesu hajanyanyuliwa? Amenyanyuliwa na alifishwa kwanza ndiye anyanyuliwe. Chukua vitabu vya wasomi liko hapo. Kuna kitabu kinaitwa Mfalme Muislamu, kiko hapo.
Naam.
Hebu nipe ukurasa wa 14. Mimi natumia vitabu vya wanachuoni, watu wasomi wachana hao.
Ukurasa wa 14
Hebu soma.
Inasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Nabii Jesus aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
baada ya kifo chake.
Anakufa ndiye ainuliwe. Ini mtawafika wala fika ileya, nitakufisha ndio nikunyanyue. Alafu watu wengine wanasema alinyanyuliwa akuje afe, na hawana andiko, mdomo tu. Umesikia Gogo ametoa andiko huyu? Sema hey, Yesu atakuja afe. Kuja toa andiko hapa, Yesu atakuja afe. Kunyesha mvua ya makunguru, sijui wameenda wapi leo. Kwanza hiyo ni Qur'ani imesema ya kwamba Yesu alikufa kwanza ndio akaenda. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulipokuwa hapa duniani na ukazaliwa, ulizaliwa ukasemaje? Qur'ani 19 aya yake ya 33. Changamka.
19:33.
Kama wewe unasema ya kwamba Yesu hakufa, andika Qur'ani yako. Hiyo ukiandika hata kuwa amekufa. Lakini hii amekufa, akafufuka na akaenda mbinguni. Tunamgoja akuje. Soma hiyo.
Na amani iko juu yangu
Yesu alisema akiwa mtoto, amani iko juu yangu
siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
kuwa Naona Yesu alisema amezaliwa, atakufa na atafufuka. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa tunauliza wewe Yesu uliwaambiaje wanafunzi wako? 16:21 Mathayo.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Ya kwamba ndiyo ndiyo maliza kufanyaje? Hayo si maneno yangu, ni ya Yesu. Taenda Yerusalemu, tapatwa, nitawekwa mikononi mwa wazee, nitauawa, siku ya tatu nifufuke. Sasa tunauliza, wakati alienda walimkamata? Na kama walimkamata walimuua? Na kama walimuua alifufuka? Hiyo ndio maswali tunafaa kuuliza vitabu 18:12 kitabu cha Yohana Injili.
Yohana 18 18:12.
18:12. Si kama hao walimu wanataka ushindi, wanataka kikombe. Chukueni, pelekeni kikombe msikitini. Sisi tunataka kuwafundisha watu. Soma hiyo.
Basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Mayahudi Walimkamata Yesu.
Ndio walifanyaje? Walimkamata nani?
Yesu.
Sasa kama Yesu alikamatwa, alipelekwa wapi? Na kule alipelekwa waliamua afanywe nini? 27:22 Mathayo.
27:22.
Ukikataa kifo cha Yesu una kibarua ya kutoa makaratasi ya Biblia ukitupa. Maana itakuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama. Soma andiko bwana haraka haraka.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Akawaambiaje? Ndio Aitwaye nani?
Kristo.
Wewe unasoma vibaya Yosto.
Aitwaye
Tunazungumzia Yesu anaitwaje?
Kristo.
Huyo Yesu mwingine mnaogelea mchawi, si hatumzungumzii leo. Ukitaka huyo nitakuonyesha aliroga nani. Huyo mchawi nitakuonyesha aliroga nani. Kuja thubutu hapa usikie kile kitakufuata nyuma. Teremka chini.
Wakasema wote, asulubiwe.
Asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Akasemaje? Ehe.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Ndio. Wakisemaje? Na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatua maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Ndio. Hey. Aha. Twende. Akasemaje? Ehe. Ndio. Twende. Teremka.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasemaje? Na ndio.
Ndipo akamfungulia Baraba,
Akawafungulia Baraba.
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi ili afanyeje?
akamtoa ili asulubiwe.
Nani alitolewa asulubiwe?
Yesu.
Nani alimtoa?
Pilato.
Pilato. Sasa tunaenda msalabani. Wewe Pilato, yule aliyesulubiwa ni nani? Ni mwenye ulisema asulubiwe ama ni mwingine? Yohana 19:19.
Inasema,
Hii maandiko walimu wenu wanafahamu miwani ya bao hawaonagi. Soma hiyo.
naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba,
Hey! Akaandika anwani, akaweka juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu Mnazareti,
Imeandikwaje? Kumbe yule alisulubiwa ni nani?
Yesu Mnazareti,
Na Pilato hakikisha ni nani?
Yesu Mnazareti amesulubiwa.
Amefanywaje? Tunauliza, maana amesulubiwa. Walipomsulubisha alikufia msalabani ama hakufa? 19:33 Yohana Injili.
Inasema, lakini walipomjia
Soma bwana. Walimjia nani?
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Na kuona kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
amekwisha kufa
Na mtu akifa upelekwa wapi?
kaburini.
Tunauliza, kuna mtu alichukua mwili akapeleka kaburini? Luka 23:52.
Inasema,
Fundisheni watu, acheni kutafuta tu ushindi. Fundisheni. Kuna kama hujui sema hii sikujua, nimejua leo. Soma bwana.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi
Hey! Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akafanyaje? Ehe. Akauweka wapi? Kumbe kaburini. Nani alipelekwa?
mwili wa Yesu, sanda,
Ambao umefungwa nini? Mtu mwenye anafungwa sada anakuwa hai?
amekufa.
Ama Waislamu nyinyi mnafungaga sada mtu aliye hai? Yesu amefungwa sada, amewekwa kaburini, maana amekufa.
Hatari.
Sasa Yesu alikuwa amesema wakati ataingia kaburini, siku ya tatu atafufuka. Tuende kaburini sasa, tuende kaburini tuulize kama ako ama alifufuka. 28:5 Mathayo.
28:5.
Unajua kuna watu ambao hata ukiwachemshia hawataelewa, maana wako na ile kachuba ya msikitini, hakufa wa makataruhu wa masarabuhu. Soma hiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Hey! Akawaambia wale wanawake, ndio
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
aliye, twende, kwani kama.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Kumbe Yesu alivuvuka kama, alivuvuka kama.
alivyosema, alivyosema.
Naye katika Qur'ani ikasema ya kwamba, akasema ini mutawafika wala fika ilayya, nitakufisha alafu nikunyanyue. Utakufa kwanza ndio nikunyanyue. Tuone sasa, si amekufa? Si amevuvuka? Alipovuvuka alinyanyuliwa ama hakunyanyuliwa?
Naam.
Qur'ani 4:158.
Qur'ani 4:158 inayo inasema hivi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
158. Farsi inasemaje? Mwenyezi Mungu akafanyaje? Kumbe Mwenyezi Mungu alimunyanyua Yesu.
kwake,
Alikufa akavuvuka akanyanyuliwa.
kwake.
Biblia inakubali 1:9-10 Matendo.
Inasema hivi, Matendo 1:9.
Hey, hapa ni elimu, si ushindani. Tumia vitabu ziko hapo, wewe kuja utoe useme Yesu hakufa, ndio hii andiko. Watu wasikie. Si oh, unajua alijificha. Yeah. Unajua sijui nini? Kwani hapa tunajadili kama alijificha ama tunajadili kama alikufa? Ukitaka kujificha kuja kesho. Soma andiko bwana.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Hey! Ndio. Akainuliwa. Maliza.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo
Hey! Ndio. Hey! Maliza.
Wa Galilaya,
Mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
twende.
Huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ate nani aliyefanyaje? Eh, ehe, eh, mulivyo. Kumbe Yesu alikufa akafufuka, akaenda wapi?
Mbinguni,
Na Qur'ani imesema alienda wapi?
mbinguni,
Na ndio aende mbinguni, anakufa kwa ndio aende wapi?
kwanza mbinguni, mbinguni.
Na alienda wapi? Twende mbinguni tumuulize kama alikufa. 1:17 Ufunuo.
Inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami
Soma. Ehe, kama twende. Akasemaje? Ndio, usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Yesu, Yesu,
nalikuwa nimekufa, nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
nilikuwa nimefanyaje? Na sasa rudia tena, rudia tena, maliza hata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo kuja ngumi, tingiza kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Haleluya!
Amen.
Imeeleweka ijaeleweka? Imeeleweka ijaeleweka? Wacha tuachie wabishi nyumbani.
Haya, asante sana mwalimu wa Kikristo ameweza kuweka mada yake vizuri, na wakati huu tunaingia katika kipindi, sijaelewa mwenyekiti wa Kiislamu hajafika namna gani, sijaelewa jambo hilo lakini tutaendelea na mkutano tu, lakini naomba hapa hivi, hapa hivi, naomba watu tusonge nyuma kidogo. Najua ujumbe huu ni mzuri sana najua ni mzuri sana, tusonge hivyo kidogo, na pia pale kwa msomaji pia tupatiane nafasi. Tulisema ikiwezekana watu wakuwe nyuma ya spika ile. Mkutano unaenda vizuri kabisa. Mimi kama mwenyekiti siruhusiwi kuongeza jambo lolote. Sasa sijui unataka kuokoka mimi inakuwaje? Haya.
Assalamu alaikum Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Alafu tangazo kubwa, hawa wazee pia wanasema tusongeni nyuma kwa sababu pia wanaangalia kama vile mwenyekiti anasema. Alafu tafadhali chunga mfuko yako. Wengi wale wanakuja hapa hawajakuja kusikiza pia. Unaweza wasema oh, na ukute mtu ashapita naye. Tumeelewana? So ni vyema hata ukunje nguo uweke mpaka juu, alafu ndo tuelewana, au sio? Nadhani dakika ni dakika 10. Nampandisha mwalimu. Na kabla nimpandishe mwalimu, narudia tena hapa, hatujakuja matusi wala kutukana dini ya mtu, tunakuja kufundishana, au sio? Kila mtu mwenye anakuja hapa na ni lengo lako kuje na kalamu na karatasi, kisha uwafuate walimu. Tunaelewana? Na kwa hiyo dakika 10 nampandisha kidume Muhammad Yarit. Tumesema kwanza wageni, baadaye Muhammad Yarit. Wacha tusikie sasa transformer vile inapitanga na kila kitu. Naam.
Aya, muda wangu dakika 10, korokocho anza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana, nimemwona kijana mdogo hapa, tatizo yake tu ana hasira, amekasirika, maandiko mengi kama number plate ambayo hayana maelezo, akiambia Wakristo, oh, mtaingia mbinguni kwa kufa wa Bwana Yesu.
Na maandiko mengi anatutishia na hiyo
Yaani mnamuua mtu ndio mpate janna?
ati
Hiyo si ni dini ya vampire? Dini ya kuua mtu alafu ndio upate matumaini, hiyo dini ambayo sio Mungu.
wanakunywa damu, yaani bila Yesu kufa hakuna janna.
Yaani Mungu alipoona hawa wamefanya dhambi ili ajilipishie akaua Yesu ndio mpate jana. Yesu ni Mungu gani? Alafu wao kwa imani yao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani Mungu hana huruma na mtoto wake, atakuwa na huruma na wewe unaniangalia? Yaani hata akili za kitoto ya class 1 huwezi kufikiria. Akakuja hapa jamaa anarukaruka, oh, Mtume Muhammad hapendi hadithi, hapendi Taurati. Jamani, huyu bwana anasomaje?
Anasoma nusu
Hebu soma hiyo ukurasa 162.
alafu si angesoma yote.
Maliza, tusikiliza vizuri. Ehe.
Inasema Kwa hiyo hasira ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikapungua na akasema,
Ndio. Naam, ndiyo. Mtume alikasirika akasema, sikilizeni maneno ya mtume.
huu ni supiri, akasema na apa
Mtume anasema Mungu, mtume anasema na hapa
kwa yule ambaye maisha ya Muhammad imo mikononi mwake, kama Musa
safi, kama Musa mwenyewe,
angelitokea baina yenu nyinyi
kama Musa angelitokea hapa leo
na akamfuata yeye
na akamfuata yeye
na kuniacha mimi, mngelipotea.
na kuniacha mimi, mungepotea. Basi Mtume Muhammad anakubali kwamba leo hata Musa akiwapa, lazima watu wote watamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini?
Sallallahu. Inasema, wacha nimalize, kwa hakika, kwa hakika nyinyi ni sehemu yangu katika ummati wangu
Ni kama vile, endelea. Kwa hakika, kwa hakika nyinyi ni sehemu yangu katika umati wangu ambazo zilizopita.
zilizopita,
Kwa hivyo Nabii Muhammad anaweka wazi, tulie mwalimu wangu.
na mimi
Mtume Muhammad anaweka wazi, kama vile leo huyu asimame hapa aseme, oh, mimi leo rais wangu ni Kibaki, si huyu atafungwa jela? Ama uende ufungue chemist uweke picha ya Kibaki utoe ya Uhuru Kenyatta, utapigwa jela.
si wakati wake.
Yaani wewe kama unaona mchezo leo fanya hivyo. Hiyo ni hatia. Leo ni zama za Uhuru Kenyatta. Lazima kila mmoja ajue rais wake ni Uhuru Kenyatta. Wakati wa Musa ulipita. Sio kwamba Mtume Muhammad anamchukia Musa. Ndio maana Qur'ani inatuambia hizi tunazoambiwa ziko katika suhufi Ibrahima wa Musa, ambazo ziko katika vitabu vya Ibrahim na Musa. Mungu Mtume Muhammad hawezi kuwapinga. Wewe soma
Alafu Musa ndo ametajwa sana kwa Qur'ani.
kwenye Qur'ani,
Sijui Musa anachukiwa vipi, ndio ametajwa.
ametajwa mara nyingi kwenye Qur'ani.
Hakuna mtume anayemfikia Musa.
Huyu tatizo yake huyu hasira na chuki tu, kama vile Waswahili walivyosema akili ni nywele.
Anakuja
Si unaona walivyoona nyingi? Unaona eh? Hiyo ndio shida. Akasoma Qur'an, akasoma eti mtume alirogwa. Hebu soma ukurasa 978.
978.
Alafu sasa kama mtume alirogwa, nitaonyesheni nani alimroga mtume. 78.
978 nishafika.
Ehe.
Inasema hivi, dakika moja tu hivi, 78.
Inasemaje? Naam.
Na inasema lakini ukweli ni kwamba shughuli zake za utume
Fanya pasa. Lakini ukweli ni kwamba ni ndio shughuli zote za Mtume Muhammad za utume katu kabisa
katu katu hazikuathirika hata chembe.
hazikuathirika hata kidogo na uchawi. Kweli Mtume Muhammad alifanyiwa sihiri, lakini mtu Allah anasema hakuna chochote kilichoathirika na uchawi. Swali, nani aliyomroga Nabii Muhammad? 5:19 wa Galatia na kuonyesha aliyemroga Nabii Muhammad. Yaani, oh Yesu Yusto, mimi sikimbii kwenye Yusto na kwenda kwenyewe.
Tano
Twende vitu.
Wagala babu
Tunaenda kwa babu mwenyewe. Anaitwa Paulo, mjomba huyo.
mjomba ngapi?
Twende vitu. 5:19 Galatia.
Mjomba anasema 5:19 katika kitabu ni cha Wagala, anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Anasemaje? Ndiyo. Ehe. Basi Paulo anasema hivi. Paulo anasema matendo yangu ya mwili ni dhahiri haya.
ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi.
Safi. Anasema anafanya uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Kumbe Paulo anafanya nini?
Uchawi.
Akamroga nani?
Muhammadi
Na nyinyi mnamfuata anayemroga Muhammad. Yaani hao wanamkubali mchawi, wanamkataa Nabii Muhammad kwa sababu amerogwa. Inna lillahi. Ni kama vile unaangalia watu wawili, mmoja ameuliwa, mwingine ameuawa, unasema huyu ameuana ndo mzuri, unamfuata muuaji. Inna lillahi.
Ndo asikuue.
Hakuna, ule mchawi ndo mbaya, acheni kumfuata mchawi, rudini kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasoma huyu bwana mdogo, akasoma 26:39 Mathayo. Twende vitu baba.
26. Alafu hizi Qur'ani nyingi amezisoma hata yani hapo amenipa kazi. Mathayo ngapi?
26:39.
26:39.
Ndiyo.
Inasema hivi 26:39.
Ehe. Alafu akasoma Qur'ani ya Ahmadiyya inasema oh, Mtume Muhammad aliuawa alafu ndo akanyanyuliwa. Ukisoma hapo chini inasema hii ni katika maneno yaliyoko katika kitabu cha Biblia Marko, ikaandikwa pale. Soma hapo.
Inasema
Yaani vitu vya Marko ndio unakuja kusema ni Qur'ani. Unaniangalia mimi si Mkristo kama wewe. Yaani vitu vya imeandikwa kwenye Qur'ani. Qur'ani inakuelezea, inasema Marko ndio imesema hivi, sio kwamba Qur'ani inasema. Allah anasema wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu.
wama inasema shubiha lahu.
Iko wazi, hakuuawa hakusulubiwa. Wewe ungekuja useme Qur'ani wapi imesema aliuawa akasulubiwa? Wewe umekuja oh, alifishwa na kufundisha maana ya kufishwa nini? Hata Qur'ani inasema Ibrahim ni umma.
Na hapo tunaambiwa tuko katika ummati Muhammad. Sasa inakuwaje Ibrahim peke yake anakuwa umma na sisi tunakuwa umma tena? Inakuwaje? Hujaelewa. Tunakufundisha nini maana ya kufisha ndani ya Qur'ani. Kuna vitu vinaitwa silahi kilugha na sarfu, huwezi kuelewa hapa mpaka wewe upige la ilaha illa Allah. Wewe unataka kusoma Biblia wa Korinto wa kwanza wa pili, alafu ndio uelewe Qur'ani. Inawezekana?
Ai wapi?
Yaani sisi tumepitia duksi na madrasa, tunapigwa tuelewe, akili zetu ziwe sawa. Wewe unatoka miaka yako yote umekula nguruwe unakuja kutufundisha Qur'ani. Yaani bwana ana akili zake kweli?
Huyu amekuwa msabato juzi tu, si alikuwa Jumapili?
Amekuwa msabato juzi, si zamani alikuwa anapiga.
Alikuwa Jumapili huyu, walikuwa wanapinga.
Sasa habari zote tunazijua.
Hebu songa ya sema.
Songa hivi kidogo nimuone msomaji wangu. Twende vitu.
Inasema
Yaani raha mazungumzo kutazamana usoni. Twende.
ndio maana yake mili ya watu walio, inasema iliyopigiliwa msalabani siku ile,
Ehe. Naam. Miili ya watu iliyopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu akiwemo mmoja wao.
Inasema Yesu akiwemo mmoja wao.
Alafu anasimamia tu hapo.
Dakika tatu. Jamani, kwani zina fly?
Inasema iliondolewa baada ya muda mfupi.
Ndio. Safi.
Inasema usitoshe kumfanya mtu afe.
Ehe.
Inasema kwa ajili hii Pilato alistajabu alipoambiwa kuwa Yesu amekwisha kufa.
Kwa ajili hii. Yaani hizi ni habari za Biblia za Pilato.
Mariko
Kitabu cha Marko.
15:44. Hii si Qur'ani, hiyo ni Mariko.
Sasa hiyo ni Biblia na Qur'ani hiyo?
Wewe amekoti tu andiko ya Biblia. Wewe lete andiko bana.
Hawa watu maskini, toeni andiko kwenye Qur'ani.
Acha kuwaficha watu.
Allah ameweka wazi. Akasema, oh, Mtume Muhammad anaambiwa nitakufisha. Nini maana ya kufisha? 6:61 Qur'ani.
6:61 inasema huwa alladhi yatawaffakum bil-layl.
Anza 60.
Inasema wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
Twende vitu.
Nishafika. Inasema naye ndiye anayekufisheni.
Naam. Naye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni, kama vile andiko imesema Yesu alifishwa akanyanyuliwa.
Maana yake anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Maana yake kufisha, Mungu kumbe anatutia usingizini wakati wa usiku. Yesu pia alilala, ndio maana Mungu anasema alimfisha, sio kwamba alipigiliwa msumari msalabani. Alafu huyu ananishangaza, oh, sisi msalaba wetu ni ya neno. Sasa unataka kuniambia kwa imani yako Yesu alienda akawekwa hivi akapigiliwa juu ya neno? Yaani huyu bwana akili zake.
Anasema hiyo mbao haina maana.
Akasema ushahidi wa kweli ya kwamba Yesu alikufa ni malaika. Akasoma 28:5 kitabu cha Mathayo. Malaika huyo ambaye anasema aliona kaburi ya Yesu. Je, huyu malaika vipi? Wakorinto wa pili 11:14. Twende vitu.
Yaani anataka mimi nikuwe pastor.
Wakorinto wa pili 11:14.
Hebu mpe habari kidogo.
Yaani huyu bwana huyu hawezi kukua pasta. Yaani sisi huku tunajua pasta ni chakula.
Alafu tunapenda barisi. Alafu
Sasa wewe usilete vitu hivyo.
hiyo chakula.
Kwa hivyo huyu hawezi kukua chakula.